الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli واهد قلبي وسدد lisani بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuna wajibu wa kumshukuru Allah jalla jalalu aliyetuchagua sisi wachache miongoni mwa waja wake kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, si kwa ajili ya kugawa naftari, si kwa ajili ya kugawa na pesa, wala si kwa ajili ya kugawana kanzu. Tumekaa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hilo ndilo lililotukalisha, na kwa ukubwa wa jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituambia kwamba baada ya kutoka katika kikao hiki basi tutakuwa ni wenye kusamehewa. Tunamwomba Allah kwa ukarimu wake iwe hivyo. Wapo katika sisi wanadamu saa hizi wanafikiriwa kuzikwa kama alivyotangaza hapa Fadhilatul Imam. Wapo inawezekana asubuhi wameamka vizuri, saa hizi wako mahospitalini. Wapo wengine hawakupata taufiki hata ya kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sisi bado tunapumua, tumepata afya, tumepata hatua za kusogea katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Hatukumpa chochote Mungu, hatukumuhonga chochote Allah jalla jalalu, bali kwa ukarimu wake ametuchagua mmoja mmoja, ikiwemo na mimi pia. Wallahi ni Allah ndiye alichagua tu. Kama ni mapenzi yangu na matakwa yangu tu, nisingekaa hapa hata siku moja. Allah ndiye aliyekadiria leo muda huu mimi niwepo hapa, lakini akilini mwangu alikuwemo hilo. Zinazungumzwa mada mbalimbali katika kikao hiki, lengo ni kukumbushana kutabaruku na Ramadhani hii, kwa sababu fadhila zake ni nyingi, lakini yale tunayokumbushwa nayo yapate utekelezaji na kutoyachukulia wepesi au na kutochukulia fatwa za vijiweni, maana vijiwe vina maneno mengi sana. Mtu anakwambia mimi sikusoma, lakini hunibabaishi, lakini hunidanganyi. Ni maneno ya kihuni na mchezo juu ya dini. Kwa fupi, nililokusudia kulizungumza leo hapa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaomba kwa ukarimu wake anyooshe ndimi zetu, tutakayozungumza yawe ya sawa na yawe kwa ikhlas, na yawe kwa ikhlasi, na yawe kwa nia ya watu watekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, ili iwezekana tupate mwisho ulio mzuri kama aliyoupata mwenzetu huyu.
Aliadhini na kuswalisha maghrib, kisha alfajiri tayari katika safari ya akhira. Yallahu bihusni alkhatima. Tunakusudia kuzungumza zakatul fitr, ibada ambayo ndiyo iliyo mbele yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake alipotufaridhishia saumu kama alivyosema 183 Baqara, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, umefaradhishwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo tupate kuwa wacha Mungu. Na akasema mwenyewe ni ayyaman ma'dudat. Wallahi ayyaman ma'dudat, ni juzi tu, leo hatimaye ni 26 Ramadhani inaondoka zake. Ayyaman ma'dudat, katufaradhishia kufunga, lakini yeye Allah subhana akasema ndani ya kitabu chake, kalla lamma yaqdi ma amara, kwa haki hajatekeleza mwanadamu lile alilomwamrisha Mola wake. Hakuna hata mmoja aliyetekeleza lile alilomwamrisha Mola wake ukweli wa kutekeleza kama inavyotakiwa, hakuna. Na ndiyo kwa huruma zake mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hatuwezi kufunga kama inavyotakiwa, somo zetu zitakuwa na kasoro nyingi. Kwa huruma zake na mapenzi yake Allah akatuwekea zakatul fitri kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ambavyo saumu imefaradhishwa mwaka wa pili, na zakatul fitri nayo imefaradhishwa mwaka wa pili, japo imekuja katika hadithi kwamba zakatul fitri ilifaradhishwa kabla hata ya zakatul mali. Imekuja mwaka wa pili imefaradhishwa zakatul fitri siku mbili kabla ya Idi, siku mbili kabla ya swala ya Idi. Sisi tuna maandalizi ya mwezi mzima kwamba hizi saumu zetu huko mwisho, kila tutakavyofikiria sikukuu za watoto, kila tutakavyofikiria maabaya ya wake zetu, lakini mbele yetu kuna ibada kubwa ya zakatul fitri. Hiya wajibatun inda al-a'immati al-arba'a, zakatul fitri ni wajib kwa imamu wote wanne. Hakuna ikhtilafu kati ya maimamu Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad. Hakuna hata mmoja anayesema kwamba zakatul fitri si wajib. Wote wanne wamepatana, wamekubaliana kwamba zakatul fitri ni wajib ittifaqan. Wa shuri'at tathiran lisaim min al-laghwi warrafath, imewekwa zakatul fitri kwa ajili ya kumtoharisha mfungaji, kama ilivyosema kwamba Mola anasema hakuna anayetekeleza saumu vile inavyotakiwa hata mmoja, itakuwa ina mapungufu tu. Kwa imewekwa saumu kwa ajili ya kumtoharisha mfungaji kutokana na maneno ya puo ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida yoyote katika dunia yake wala akhera yake, maneno ambayo hata asiyesoma anajua kwamba maneno haya ni ya kipuuzi. Kwa imewekwa zakatul fitri kwa ajili ya kumtoharisha mfungaji. Wanasema kasujudi sahwi, ni kama sijida ya kusahau liswala. Zakatul fitri ni kama sijida sahwi. Umeswali ya dhuhuri, umesahau tashahudi ya kwanza, umesimama, umekuja juu, huruhusiwi kurudi chini. Umesimama, umeenda raka ya tatu, umesahau tashahudi ya kwanza, sheria inakwambia endelea na swala yako.
Baada ya tashahudi ya mwisho utaleta sijidati sahwi. Na hii zakatul fitri imewekwa, wanasema ni kama sijidatu sahwi, fa innahu yujbiru alkhalal alwaqi'a fiha, inaunga makosa, inarekebisha makosa yaliyojitokeza ndani ya saum. Wa hiya min khasa'is hadhihi al-umma, na hii zakatul fitri ni katika mambo ambayo yanahusu umma huu. Nyumati zilizopita walikuwa na saumu na wao, lakini wamefunga, aliyepatia ikifika jioni ndio kapatia, aliyekosea ndio kakosea, hakuna marekebisho tena. Sisi kwa huruma zake Allah na kwa mapenzi yake kwa umma huu tumewekewa sayyidati zakatul fitri ili iwe ni kitakasho cha mapungufu. Ni khasais min khasais hadhihi al-umma, ni katika mambo yanayohusu umma huu. Na kama nilivyosema, imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, siku mbili kabla ya swala ya Eid. Anapokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sadaqata al-fitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lilmasakin. Amefaradhisha, amewajibisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri aliyakuwa ni kitakasho kwa mfungaji kutokana na maneno ya kipuuzi na maneno machafu, na ni chakula kwa maskini. Waman addaha qabla sala fahiya zakatun maqbula, atakayeitoa kabla ya swala ya Idi hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqa, atakayetoa baada ya swala ya Idi hiyo ni sadaka tu kama sadaka nyingine. Lakini Sheikh Muhammad Amin Al-Kurdi akatuambia kwamba maana ya kwamba ni sadaka kama sadaka si kwamba haikubaliwi kabisa. Wa maanaha hiya sadaqatun annaha mafdhulatun, imezidiwa ubora na ile iliyotolewa kabla ya swala. Si kwamba haitofanya kazi ile ya kutoharisha saumu yako, itafanya kazi, isipokuwa ubora ile iliyotolewa kabla ya swala ni bora zaidi kuliko iliyotolewa baada ya swala, kwa yule ambaye alikuwa nayo na hakutoa mpaka swala imefika. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah. Hikma ya kufunga alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyadhuqa as-saim alama al-ju'i wal-'atash, au kama qala, mtu anafunga ili aonje maumivu machungu ya njaa na kiu. Hili limpelekee kuwaonea huruma wale maskini na mafakiri ambao anaweza akakufuata akakuomba kitu ukamnyima kwa sababu hujui maumivu ya njaa na kiu, lakini kwa kuwajibishiwa kufunga, hata anayepata chakula masaa 24 kama kakubali ibada ya kufunga atajua maumivu ya njaa yakoje na maumivu ya kiu yakoje. Na ndiyo hikma ya kuletwa zakatul fitri. Mtume anasema ni tu'matan lilmasakin, ni chakula kwa maskini. Na akasema katika hadithi nyingine, ughnuhum an dhulli suali fi hadha al-yawm, wakingeni hawa mafakiri na maskini na udhalili wa kuomba katika siku hii ya Idi. Kwa ni jambo la wajibu. Kama ulikuwa na khiari ya kumpa mtu ana njaa, hata kama unajua maumivu ya njaa yake yakoje, lakini kumpa una khiari. Ikifika katika zakatul fitri si khiari tena, ni lazima kutoa, ni wajibu kutoa. Nini kinachotolewa zakatul fitri? Maimamu watatu, al-Imamu Shafi'i Alimamu Ahmad, Alimamu Malik wanasema kinachotolewa ni chakula, si kingine. Kinachotolewa ni chakula, si kitu kingine, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba ni shairi, pishi ya shairi na tende, na imekuja nusu pishi ya ngano, ndivyo vinavyotolewa. Lakini kwa vipimo vya kwetu ni kilo 2.5 ndiyo inayotolewa katika zakatu alfitri, kilo 2.5. Alimamu Shafi'i anasema muashirati zote inajuzu kuzitolea zakatu alfitri, yaani mazao yote ambayo yanatolewa zaka ya fungu la kumi, nafaka inayotolewa zaka ya fungu la kumi inafaa kuitolea zakatul fitri. Mahindi, maharage, ngano, mchele, mtama, wengine wakasema na uwele, inafaa kutoa zakatul fitri. Lakini Alimamu Abu Hanifa yeye anasema inafaa kutoa gharama za chakula. Alimamu Abu Hanifa anasema inafaa kutoa gharama ya chakula badala ya chakula. Utatazama mchele mzuri ambao unaweza ukampa mtu, hata wewe ukipewa kutomsimanga yule aliyekupa baada ya kuondoka. Ni mchele wa shilingi ngapi? Ukadirie ni wa shilingi 3,000. Kama ni mchele wa shilingi 3,000, maana yake unatakiwa utoe 7,500, kilo 2.5 kwa kila kichwa ambacho kinakutegemea wewe chakula ndani kwako. Ndani una mke, una mtoto, una watoto, au una wake, una watoto, una wazazi. Inawezekana pia uishi nao, lakini huko waliko wanakutegemea wewe. Chakula hicho au zakatul fitri hiyo itatoka kwako. Kila ambaye amepata sehemu ya Ramadhani na sehemu ya Shawwali, huyo ni lazima kumtolea zakatul fitri. Mke au wake, watoto, wazazi, mtumwa. Sasa hivi hatuna watumwa, lakini tuna wafanyakazi ndani. Mfanyakazi ambaye unamlipa mshahara mwisho wa mwezi, huyu si lazima kumtolea zakatul fitri, hata kama unaishi naye ndani, si lazima kumtolea zakatul fitri. Lakini mfanyakazi ambaye mshahara wake ni kula, inawezekana mkeo ana ndugu yake au mtoto wa ndugu yake, mdogo wake au mtoto wa ndugu yake yoyote, unaishi naye nyumbani, mtoto yule anamsaidia mkeo kazi, inawezekana umemchukua kwa ajili ya hilo. Mtoto huyu humlipi mshahara, au binti huyu humlipi mshahara, au kijana huyu kama humlipi mshahara, basi kumtolea zakatul fitri ni wajibu juu yako, kwa kuwa mshahara wake ni kula. Lakini mfanyakazi wako ambaye unamlipa mshahara, huyo si wajibu kumtolea zakatu alfitri. Na baadhi ya wanazuoni wakajuzisha kutoa unga pia, japo halina nguvu hilo, kwamba unatakiwa utoe ngano, inajuzu kutoa ngano, basi hata unga wa ngano pia unaweza kutoa. Unaweza kutoa mahindi, basi hata unga wa mahindi pia unaweza kutoa.
Maeneo ambayo nimeishiishi mimi nimezoea chakula kinachopendwa ni mchele. Nilishtuka wasikia baadhi ya wenzangu niliosoma nao wakisema huko kwao wanatoa zakatul fitri mahindi. Alafu baadaye ndio nikaja nikachekecha nikakuta ala, kumbe ndio chakula wanachokipenda na ndio chakula kinacholimwa sana katika maeneo yao. Basi kwa njia hiyo inafaa. Lakini ilikuwa haliniingia akilini. Mahindi, unampa mtu zakatul fitri mahindi inakuwaje? Ndio anayolima na ndio chakula anachokipenda kuliko hata wali. Yaani kumpelekea mchele yeye hata una raha kuliko kupika ugali. Kwa zakatul fitri, chakula kinachopendwa katika mji ndicho kitakachotolewa katika zaka. Kwa hapa Dar es Salaam umpelekee mtu mahindi sio sawa. Mpelekee mahindi mtu sio sawa, kwa sababu chakula kinachopendwa mjini hapa ni wali. Sio lazima uambie umpelekee basmati kwamba ndio mchele mzuri kuliko yote. Umepeleka kwa hiari yako, lakini hujalazimishwa kupeleka basmati. Mchele wa shilingi 3000 mzuri, nunua kilo 2.5, hesabu idadi ya vichwa vyako ndani vinavyokutegemea na vilivyo nje ya hapo, toa zakatul fitri ili uepukane na dhima. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu hii haitofika kule inakotakiwa, kwa maana haitokubaliwa kiukamilifu ila kwa kutolewa zakatu alfitri. Haitoacha kuwa saumu hii ni yenye kuning'inizwa, haitonyanyuliwa ila kwa kutolewa zakatu alfitri. Ni wajib kutoa kama tulivyosema, si khiari. Kama mke atasema, atakwambia mimi nitajitolea mwenyewe, kakusaidia, ulazimishi kwamba lazima utoe mwenyewe. Kama akakwambia acha zakatul fitri, nitatoa mwenyewe, yangu nitatoa mwenyewe, kakusaidia, mshukuru kwa hilo, endelea kumwombea Mungu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake yeye mwenyewe kashagawa nani wa kupewa zaka, nani hapewi zaka. Leo watu wanapeana kwa kujuana. Yupo mtu ni bosi, lakini kuna wafanyakazi fulani hao ni watu wake, ni ndugu zake, ni jamaa zake, basi zaka za mali, zakatul fitri anaielekeza kwa hao. Haiswihi. Ukitoa zaka ukampa mtu ambaye hastahili kupewa, zaka hiyo haihesabiki, ni deni, utakwenda kujibu mbele ya Mungu kama unatoa mwenyewe. Lakini kama imamu msikitini au msikiti una utaratibu wa kukusanya zaka, zakatul fitri au zakatul mali, imamu akakosea yeye kumpa mtu ambaye hastahili, wewe uliyetoa huna dhima tena. Akikosea imamu, wewe uliyetoa huna dhima juu ya kukosea kwake. Lakini ukitoa mwenyewe ukampa mtu ambaye hastahili, hana vigezo, zaka hiyo haikubaliwi. Imamu akikosea na akajua kwamba nimekosea, sheria inamwambia mfuate yule uliyempa, mwambie akurudishie. Akirudisha ya kheri, akurudisha, wewe bado umesafishika na imamu pia hana dhambi. Lakini ukikosea mwenyewe ukajua niliyempa sie, sheria inakwambia mfuate, mwambie akurudishie. Akikataa au akikwambia bwana mimi nishatumia, utalazimika kutoa tena Ile haihesabiki. Tunalizungumza hili saa hizi, imefaradhisha zakatul fitri siku mbili kabla ya Idi, na wanasema wanazuoni muda wake wa kutoa unaingia baada ya jua kuzama, kuanzia pale unaweza kutoa sasa zakatul fitri. Yani jua lishazama, mwezi ushaandama, unaweza kutoa zakatul fitri. Baadhi ya maimamu wanasema hivyo, lakini baadhi yao wakasema kama mtu atawahi basi angalau siku mbili kabla ya Idi ndio atoe, kwa sababu ilifaradhishwa zakatul fitri siku mbili kabla ya Idi, lakini anatakiwa atoe baada ya jua kuzama, mwezi umeandama, kesho Idi, atoe kuanzia pale. Akitoa kabla ya hapo haiswihi. Kama hana budi anataka atangulize, basi siku mbili kabla ya Idi ndio atoe. Sio wote. Al-Imamu Shafi'i yeye anasema unaweza kutoa zakatul fitri tangu mwanzo wa Ramadhani, tangu Ramadhani mosi unaweza kutoa zakatu el-fitri. Kutoa sio nakusanya msikitini, wewe wapelekee. Muda wa kutoa wa kuwapa hao maskini na mafakiri watajua wao. Kwa muda wa kutoa hata sasa hivi tayari unaweza kutoa zakatul fitri yako kwa mujibu wa al-Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Nia ni wajibu. Nia katika kutoa zakatul fitri ni wajibu. Usije ukazongwa na mambo siku ya Idi ukajiona kwamba watoto washanipiga sana kwa ajili ya sikukuu, mabaya yashanipiga sana, sasa hivi niko hohehahe, sijui sielewi mbele wala nyuma, zakatul fitri naitolea wapi? Lakini kuna mtu nilimfuturisha mwezi wa Ramadhani, siku mbili au tatu kabla ya Ramadhani, kuna mtu nilimpa chakula, kile chakula kinatosha zakatul fitri, basi na kile nakijalia pia katika zakatul fitri yangu. Haiswi, haikubaliki. Yaani usije ukazongwa na mambo kisha ukaanza kurudi nyuma ukasema zile sadaka nilizozitoa ndani ya Ramadhani basi najalia zile pia ni zakatul fitri nishatoa. Haitoswi. Kwa nini? Kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, matendo yote yanazingatiwa kwa nia na atapata kila mtu malipo yaliyoninia. Wakati unatoa nia yako iwe kwamba hapa natoa zakatul fitr. Na ni vizuri, wanasema wanazuoni, wakati unatoa unampa yule unayempa, si lazima kumwambia kwamba hii ni zakatul fitr yangu, la, si wajibu. Wakati unatoa unampa, si lazima kumwambia kwamba hii ni zakatul fitri yangu, ila wanapendekeza wanazuoni useme wakati unatoa, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wanazuoni, baadhi ya wanazuoni wamependekeza hivyo kwamba ni vizuri wakati unatoa useme rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kama Nabii Ibrahim na mwanaye walipomaliza kuijenga Al-Kaaba ile walisema maneno hayo, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na kila amali tunayoifanya pia baada ya kuifanya tumbembeleze Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa idha faraghta fansab, ukimaliza jitaabishe katika kumwomba Mola. Ukimaliza nini? Tunatafsiri, ukisha kuswali jitaabishe katika kumwomba Mola, lakini ukimaliza jambo lolote la kheri jitaabishe kumwomba Mola wako. Umeshatoa zakatul fitri yako, mwambie Mungu, naomba nikubalie amali yangu hii na iwe ni kitakasho cha somo yangu. Kwa hiyo nia ni wajibu katika zakatul fitri. Huwezi kukadiria ulichokitoa nyuma ukasema basi na kile nakijalia ni katika jumla ya zakatul fitri yangu, haitoswi. Naam, masrafu zaka, sehemu inayopotolewa zaka. Kama alivyosema Mola Jalla Jalalu, kashasema ndani ya kitabu chake kina nani wapewe zaka. Katika surati Tauba Mwenyezi Mungu alishawataja akisema, Kuwa ana nyumba nzuri au ana mavazi mazuri, hilo halimtoi katika umaskini iwapo kuhangaika kwake kote hafiki katika kiwango ambacho yeye kinamtosha. Inawezekana alijenga nyumba yake Mungu alipomfungulia, nyumba ya gharama sana, lakini sasa hivi mambo yake yamevurugika, ni maskini au pengine ni fakiri kabisa. Usiseme ah, ana nyumba nzuri kuliko yangu bwana, alafu nikampelekee zaka. Hiyo itakuwa ni hasadi. Sasa sheria inasema uzuri wa nyumba yake, uzuri wa mavazi yake, muda kuwa kula yake ni ya shida, havimtoi vile katika umaskini. Au ni shekhe ana vitabu, ukiingia ndani jinsi vilivyojaa vile vitabu, ukipiga hesabu karibu milioni 10. Hilo la kwa shekhe ana vitabu library yake ya milioni 10 haimtoi katika umaskini ikiwa kula yake bado ni ya shida. Tuseme jamaa na gari bwana, kisha anadai eti hela kula hana. Yupo mtu namfahamu, kashafariki, rafiki yangu sana, alikuwa na nyumba nzuri sana, alikuwa na gari nzuri sana ya gharama, lakini alikuwa ni mtu wa starehe. Inafika wakati kula ni shida, anakwambia naomba nisaidie la kula. Huamini kwa sababu gari aliyokuwa nayo ni ya gharama, nyumba aliyokuwa nayo nzuri, huwezi kuamini. Ila ukifika ule muda wa kwenda kufanya ushaitani wao, marafiki zake wanamjazia mafuta kwenye gari. Kwa hiyo wanaingia viwanja, watalipiana wanavyolipiana, kwa ataendelea, yaani wanaendelea kumstiri, wanamfunika mwenzao kwamba yeye hajawa hohehahe kama wanavyofikiria, wanastiriana wao kwa wao. Kwa hiyo nyumba nzuri, gari nzuri havimtoi mtu katika maskini ikiwa kula yake kama anakulalamikia. Inatokea wallahi katika maisha haya, wapo matapeli wengi, lakini anaweza kukufuata mtu barabarani, kituoni au wapi, ukimtazama kisha anakwambia naomba nisaidie 1000 tu ya kufika nyumbani. Ukimtazama unaweza kukataa, lakini inawezekana kweli hana. Mavazi yake hayajamtoa katika umaskini, muda kuwa hana kweli. Niliumia siku moja, mtu mmoja anatoka kazini kachafuka, akamwambia ndugu yangu, natoka kazini na nina watoto, naelekea Mbagala, nimekutana maeneo fulani. Bosi kasema atakuja lakini hakufika. Hapa nilipo hata nauli ya kufika nyumbani sina. Mimi mwanamume mwenzako naomba unistiri nifike nyumbani tu. Kishafika huko nitajua. Unamuona kweli anatoka kazini, akili itasema kashalipwa hela nyingi tu. Kwa hiyo tusije tukaumizana tukashindwa kustiriana kwa sababu unamuona mtu mavazi yake anasema sina shida na hela zako. Naam, watukufu Islam, muda ni mchache sana. Nimeshapewa maelekezo hapa kwamba muda haupo tena. Lakini kwa ufupi, tulionao wengi ni maskini na mafakiri. Huyu msafiri anaweza akapewa zaka. Wapo wasafiri wengi humu. Kuna mtu anataka kusafiri kwa ajili ya matibabu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hana uwezo. Wewe zaka unayo, mpe zaka yako, utakuwa umetekeleza wajibu wako na fadhila zako utazipata. Kwa kumalizia, darasa ni pana, lakini naona muda ni mdogo sana. Zakatul fitri, unaweza ukawa na watoto watano 10, inajuzu kumpa mtu mmoja zaka yote ya watoto wote au ya watu wako wote, tofauti na zakatul mali. Zakatul mali, una milioni zako 5 10, unatakiwa utoe zaka, haitakiwi kumpa mtu mmoja, wasipungue watu watatu unaowapa zakatul mali.
Lakini zakatul fitri unaweza zaka ya watu wako wote ukampa mtu mmoja au ukaigawa kwa watu wawili, inatosheleza na fadhila utakuwa umezipata. Ya kusema ni mengi, lakini nimeambiwa muda umeisha, kwamba niishie hapa. Allahu waliyu tawfiq, kamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.